Naam, na tukiendelea ni kwamba ujenzi wa daraja la Liwatoni umeendelea kuzua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa Mombasa. Baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la Liwatoni wanafurahia daraja hili huku wakidai kuwa limefanya hali ya biashara kuwa nzuri eneo hilo, ijapokuwa biashara nyingi hunoga asubuhi.
Ni takriban mwaka mmoja sasa tangu daraja la Liwatoni kuanza kutumika na wakazi wa Likoni kuvuka hadi upande wa kisiwa na kurejea, na baadhi ya wakazi hawa wanafurahia kutumia daraja hili huku wakidai kwamba wanatumia muda mchache kuvuka hadi upande wa pili na kurudi ikilinganishwa na awali ambapo walikuwa wanachukua muda mwingi kusubiri feri.
Kwa majina naitwa Peter. Mimi ni mkazi wa hapa Mombasa tu. Advantages za hii bridge, foot bridge. Okay, kwa upande mwingine inarahisisha uvukaji wa ile bahari pale.
Naitwa Saumu, ni mwanabiashara, naishi Likoni, navuka na bridge. Kwa hivyo nashukuru inanisaidia, nafika mapema na hata watu wakivuka pia tunapata mabiashara, manake wanakula hapa.
Baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hili la Liwatoni wanafurahia kutumika kwa daraja hili huku wakidai kuwa daraja hili limefanya hali ya biashara mtaa huu kuwa nzuri, japokuwa biashara hunoga asubuhi na jioni pekee.
Mimi bridge imeleta manufaa kuwa imefanya maeneo yao Liwatoni yamekuwa active. Vile imekuwa active kwa mfanya mtaa umekuwa wenye unasahau unaonekana una biashara na watu. Biashara pia imeletea biashara kwa wao wenye kutembea huku. Au maoka sasa hivi wanapata nafasi pia wanakuja hii barabara huku pia kufanya biashara yao. Kwangu pia imeleta manufaa pia customer pia nimewapata kwa wingi pia, si kama hapo mwanzo vile ambavyo ilikuwa kumenyamaza.
Kwa majina naitwa Patrick Mwema Kateta. Nashukuru kwa kutembelea kazini. Niko sasa hiyo bridge imetuletea customer juu wote wanafukia hapa, na tunasema inatusaidia sana hiyo bridge.
Aidha, baadhi yao wamelalamikia hali ya matatu kutoruhusiwa kufika maeneo hayo huku wakiomba serikali kufanya mpango kupanua barabara ili kurahisisha usafiri eneo hilo.
Okay, kwa upande mwingine inarahisisha uvukaji wa ile bahari pale, but kwa upande mwingine inakuwa ni challenge. Naona kama upande wa magari zinafika mahali inakuacha, then kuna distance sasa kutoka kwa gari paka pale kwa ile bridge ni distance, na kuna watu wengine wako na mizigo. Unaona, kuna watu wenye wako na mizigo, wengine ni wazee, kutembea inakuwa ni shida. At least kungekuwa na ile usafiri wa magari paka pale karibu na hiyo bridge yenyewe, angalau ingerahisisha. Unaona, lakini kwa sasa kuna hiyo challenge. So kama kuna uwezekano wa kufanyiwa upanuzi wa barabara, pengine ifike paka pale, kuwe na usafiri paka pale mahali, at least ingekuwa vizuri, yani ingesaidia zaidi.
Vilevile, wakazi hawa wameiomba serikali kuongeza muda wa kutumia daraja hili.
Muda saa hii ni kidogo, wanapita kama masaa 2 wanaisha. Sasa mpaka jioni saa 10. Tunaomba serikali muongeze muda, muongeze masaa ya kupita kwa bridge. Juu hiyo masaa ni kidogo. Iongeze muda. Sasa kama ni masaa 4 hapo iko sawa.
Chacha Joseph, runinga ya Boss, Mombasa.